Ninaitwa Conrad Tadei Mwalongo, ni mkazi na mwenyeji wa Idundilanga. Kwangu mimi binafsi, na ninaamini pengine sio kwangu tu, ulikuwa mwaka wa balaa, ulikuwa mwaka wa mabalaa mengi na ni mwaka wa kujenga matumaini katika maendeleo, lakini sio mwaka wa maendeleo halisi, ikizingatiwa kuanzia mimi mwenyewe mambo niliyoyaona, mambo niliyoyasikia na hata mambo ambayo serikali imetufanyia wananchi kwa ujumla. Kulikuwa na mapungufu mengi, tukianza katika hali halisi labda pengine ya magonjwa mbalimbali haya ambayo yalisababishwa labda pengine tuna ya kiulimwengu, lakini yamekuwa ni sehemu ya kificho kwa wengi kuegamia kwenye magonjwa hayo ili kushindwa kumudu utekelezaji wa majukumu yao binafsi kwa wananchi, yakiwemo haya ya mipango kazi kama masuala ya umeme. Hali ya maji mjini Njombe ni mbaya, tena sio ubaya wa kawaida ukilinganisha na vyanzo vya maji vilivyopo katika eneo la Njombe, halafu na upatikanaji maji katikati ya mji wa Njombe. Ni mitaa mingi haina maji na miundombinu yake mingi ni mibovu ya zamani, imechakaa na hata mfumo wake haueleweki vizuri kwa baadhi ya mitaa. Nikiwekea mfano mzuri, mtaa wa Idundilanga ambako maji hayo na tengi la maji liko Idundilanga, lakini unakuta upande wa magharibi mwa Idundilanga hiyo hiyo hakuna maji, ukitoka usawa wa barabara Sangamela, barabara kuu itokayo Njombe mjini kutoka Dar es Salaam inapita katikati ya Njombe mjini kuelekea Songea, kwenye eneo la tengi la maji la Idundilanga, maji hayo yanaonekana kiasi kidogo sana kupatikana upande mmoja wa mashariki mwa barabara hiyo kuliko upande wa magharibi ambako na ofisi za idara ya maji zipo, na kuna hatari kwamba hata ofisi za idara ya maji pale pale ukifika, kuna wakati wanapata maji kwa zamu, hakuna maji kwenye ofisi za idara ya maji ambazo nazo ziko upande wa magharibi mwa barabara hiyo kuu itokayo Dar es Salaam Makambako Songea.
Kwa miaka mingi changamoto ya maji imekuwapo na serikali, viongozi wameendelea kuahidi kushughulikia. Mnaona kuna nuru ya kufanikiwa kupata maji?
Hawa viongozi wetu wamejikita zaidi katika kuandaa programu ya sera zaidi kuliko programu ya utekelezaji wa malengo yanayowekwa. Kwa hivi kinachoonekana kama wananchi tumeshazoeleka kwamba tumejiandaa zaidi kupokea maelezo badala ya kuhakikisha tunasimamia au kuzidai haki zitendeke kiutekelezaji. Kwa hiyo hazitekelezwi kwa sababu kila kiongozi anakuja na ahadi, anamaliza muda wake wa uongozi anaenda, na anakuja na mwingine anaahidi, muda ukiisha anaenda, na hakuna namna ambayo mwananchi anayoielewa kwamba atamfanya nini huyu kiongozi kwa kumdanganya. Kwa ujumla,
Mnashauri nini sasa?
tujaribu kuwa na mambo Tuweke utaratibu, tuwe na mambo machache machache yanayotekelezeka kuliko kuwa na mambo mengi yanayoelezewa tu kama ni sehemu ya siasa, badala ya kuwa ni huduma muhimu kabisa kwa jamii, sio huduma ya kuelezea midomoni. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba tuwe na mpango kamili kwamba katika mengi hayo tuyawekee utaratibu wa kiutekelezaji katika machache machache. Kama mwaka huu tunaanza na maji, basi tuhakikishe tumeshupalia maji mpaka tunamaliza. Na kama mwaka mwingine basi tutakuwa na mambo mengine yanayofuata kama ya umeme, barabara. Tuwe na utaratibu wa kusimamia utekelezaji juu ya malengo yenye umuhimu kwetu, na hasa hayo yote hayo sasa hivi tupo nyuma, na hasa mji wa Njombe nadhani tuko nyuma kuliko baadhi ya miji iliyoanzishwa hivi karibuni. Imeanza nyuma, na Njombe tulianza muda mrefu, na mpaka leo tunaimbaga siasa. Tupunguze siasa kiufupi, tuhamie kwenye utekelezaji wa mambo hayo ya msingi kwa jamii.
Mnaona utekelezaji ni duni, hafifu. Utekelezaji mnaona hakuna.
Ni hafifu.
Na kwenye upande wa kupanda kwa gharama za vifaa vya ujenzi, pembejeo, mnasemaje?
Tunahisi kama serikali haina chombo kinacho control prices mbalimbali za bidhaa zetu za hapa nchini kwa ujumla, na si swala hilo tu moja la vifaa vya ujenzi na bidhaa nyingine nyingi, lakini hasa kwenye vifaa vya ujenzi ndio ambapo kumeonekana kwa uwazi kupanda kiholela kiasi cha kuwakatisha tamaa hata wananchi waliokuwa na mawazo ya kujenga, hata kwa uchumi huo kidogo. Uchumi umekimbia, umekataa, vifaa vya ujenzi na vyenyewe vinazidi kuota mbawa, na hivi kuachana kwa kiwango kikubwa kwa nafasi kati ya watumiaji na wauzaji.
Nini ushauri wako sasa kwa serikali, kwa rais?
Ipo haja kwa rais kujua kwamba Tanzania tulishazoeshwa kauli ya juu ndio iliyokuwa inasimamiwa kama dira ya utekelezaji wa mambo mengi hapa chini. Tulishazoeshwa kwa Mwalimu Nyerere akitamka baba wa taifa, basi wote tunasimamia, tunakutumia kauli yake kama njia mwa kutembelea. Sasa tukisema tutumie mfumo wa kudelegate madaraka sana, kwamba ngazi fulani, ngazi na hizi ngazi, kama juu kuna pwaya pwaya kidogo hivi, inazuka hali ya kila mmoja kwenye nafasi yake ya kiutawala anajikuta naye kama ni rais kwenye sehemu yake. Kwa hiyo tunakuwa na marais kila kona kwa sababu ya kutegemea pengine rais anaona kama ni vizuri zaidi kutumia mfumo wa kugawana madaraka. Wanachelewa mno kugawana madaraka badala ya kusimamia moja kwa moja kuwahi utekelezaji. Tumechelewa sana.
Zungumzia kwa upande wa miundombinu ya barabara kwa hapa mjini, tunaona uboreshaji unaendelea. Mnasemaje?
Ni kweli barabara sasa angalau tumeanza kutupia jicho kwenye barabara huku, tunaona zinafanyika. Kuna wakati zimefanyika barabara kwa viwango vya chini sana katika ujenzi. Ina maana usimamizi nao ulikuwa haupo sana kwa wananchi. Kila wananchi tuliona kama ni kazi ya serikali peke yake hivi kusimamia hizo barabara. Hata kama kuna madudu yanafanyika kwenye maeneo ya ujenzi wa hizo barabara, wananchi walikuwa hawajapewa mamlaka ya kukagua na kusimamia, na kwa sababu hatupo huko wanakogawana tenda hizo, huwa hatujui Viwango gani vya barabara ambavyo wameagizwa hawa wakandarasi kuja kuvijenga kwenye maeneo ya wananchi. Laiti kama wangekuwa wanatujulisha wananchi kwa uwazi kabisa ni viwango gani, ingekuwa rahisi kuwasaidia usimamizi, ili kila mwananchi asimamie kitu ambacho kinafanyika kwenye maeneo yetu.
Lakini kwa hiki kinachofanyika mnasemaje?
Hili lililofanyika safari hii, kwa mtazamo wangu nimeona kama wamejitahidi. Kwa mtazamo wangu wamejitahidi, barabara ya kipande kutoka kwa Kisangani hadi kwenda kutokea head office ya TANESCO mkoa, kupita upande wa ilipokuwa Radio Njombe ya zamani, kipande hiki kimejengwa, nimeona kwa viwango, kwa haraka haraka, japo sikutumia vipimo halisi, lakini kwa muono tu kwamba kama tukiendelea kujenga hivyo kuna unafuu kidogo.
Ni kushukuru sana.